Mheshimiwa, kwanza heshima yako.
Asante.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Hongera pia kwa hatua kubwa ambayo umeifanya.
Umeionaje?
Actually nimejisikia furaha. Ni mara ya pili kuja Kisarawe, lakini nimeona kuna utofauti mkubwa sana sana sana. Kuanzia internet, mara kwanza tulikuwa tukija zamani internet inasumbua. Sasa hivi tumekuja internet iko poa. Lakini pia kuna ongezeko pia la science and technology. Tunaona wamama wengi wamezidi kujitegemea. Wana tofauti na zamani ukizungumzia Kisarawe. Kwanza huwezi kukuta hata Instagram Kisarawe. Lakini sasa hivi unaweza kaoda kitu Instagram kutoka Kisarawe.
Okay.
Kwa hiyo tunagundua vitu vingi sana vinaendelea kupitia Kisarawe. Hongera sana.
Asante.
Watu wengi wanataka kujua idea pia ilikujeje, uliandaa wewe au kuna watu ambao walikuwa wamekusupport idea ya Mama Lishe 2000 Festival?
Okay, idea hii ilikuja baada ya mwaka jana tulikuwa tunafanya tamasha la kutoa elimu kwa wananchi juu ya kuandaa bidhaa mbalimbali kama sabuni, mikeka na kadhalika. Na ikatokea fursa kwamba kaja watu wanataka kukutana na mama lishe na kuwapa aprons na vitu mbalimbali, na mimi nikatoa pressure cookers. Sasa unakuta kwamba kipindi kile nilikutana sana na mama lishe, wakaniambia, nikamwambia hey, mnaendeleaje? Akasema tunaogopa kukuletea vyakula. Nikasema kwa nini? Kwa sababu ni mkuu wa wilaya. Nikasema kwa nini muogope? Basi nikasema basi tufanye tukio la kukutana mama lishe wote na tutoe zawadi, tutambuane, lakini iwe kama ni sehemu ya kuanzisha utamaduni wa kutoa heshima. Kwa sababu ukiangalia asilimia zaidi ya 65 ya wanawake katika wilaya ya Kisarawe shughuli zao ni hizi za kuuza chakula, aidha kama mama lishe ama wengine wanauza sasa hizi chapati, maandazi, samaki za kukaanga barabarani. Kwa hiyo ni biashara ndogo ndogo za chakula. Kwa hiyo nikaona ni fursa ya sisi katika kusema kwamba tunaadhimisha wanawake, kuwezesha hawa wakina mama ambao wana mchango mkubwa sana katika wilaya yetu ya Kisarawe. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa pili wa shilingi, swala la lishe ni swala la kitaifa. Ukizungumzia lishe sio tu kile chakula ambacho kinaingia. Kile chakula kinachoingia kina ubora, kina virutubisho vya kutosha vya kufanya wewe kweli uweze kuwa mwanadamu ule kamilika, unayefikiria vizuri, mwenye afya njema, mwenye kuweza kuzalisha kwenye nchi. Kwa hiyo tukasema basi tuchukue hii hatua kwa sababu bado tuna masuala ya udumavu wa akili kwa watoto, tuna masuala ya wakina mama wengi wana upungufu wa damu ambao ni swala baya, kwa sababu ukiwa na upungufu wa damu, ukiwa na mimba utapata shida sana kwenye uzazi wako. Lakini kuna hizo changamoto ambazo ukiangalia hizo changamoto zinatokana na lishe. Kwa hiyo akina mama hawa tunaamini waachane zile tabia za kupika, kwa mfano ugali ule mweupe kama sahani kama hii ndio inaonekana ndio fashion. Lakini sasa hapa hamna kitu. Sio, naelewa hakuna virutubisho. Lakini sasa kupitia majukwaa kama haya, matamasha kama haya, wanapata elimu sahihi ya jinsi ya kuandaa vyakula viwe na virutubisho vyote vinavyohitajika katika ukuaji wa mwili wa binadamu ili aweze kufunction vizuri, akili function vizuri, mwili function vizuri, kila kitu kifunction vizuri. Kwa hivyo sisi tukaona kwamba hii ni fursa adhimu ya kukutanisha na kitu ambacho hakijawahi kufanyika Kisarawe. Kwa hiyo hii tumefanya kwa mara ya kwanza na tunashukuru Mungu tumepata mwitikio mzuri kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wametuwezesha, na nadhani ni mwanzo mzuri, tutafanya vizuri zaidi huko siku za usoni. Lakini wazo lilizaliwa hapo, na leo kama umeona kina mama wamefurahi sana, na pale tuna zawadi nyingi tu ambazo nadhani zitawasaidia zaidi kuwajenga zaidi katika kile ambacho wanakifanya.
Lakini pia kikubwa ambacho nimekiona, nimeona watu wa BRELA, kitu ambacho hata sehemu nyingine huwaga kinawafelisha watu wengi sana. Ukuta mtu anaanzisha kampuni yake, hajasajili BRELA, anakuja anaibiwa, anafanya nini? Mkusanyiko wa watu wote hao, NMB, BRELA, picha gani ambao ulikuwa unaiona sana katika hawa watu?
Mkusanyiko wa NMB kama ulivyoona, kuna huduma mbalimbali ambazo wanazitoa ambazo zinagusa moja kwa moja maslahi ya kimaendeleo na kifedha kwa nashukuru kwa sababu wanaendelea uwepo wao. Mimi nasema biashara ni sayansi. Huwezi kuamka tu ukafanya biashara ukasema unafanya biashara. Kuna sheria na kanuni na taratibu ambazo zinaongoza jinsi ya kuendesha biashara zako katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hawa wanatupanua sasa. Kama leo ulimuona hata Shilole pale alisema kwamba yeye hajawahi kusajili, atasajili.
Hajawahi kusajili.
Na kwa nini hajasajili? Kwa sababu alifahamu kuna ukiritimba mwingi, kumbe ni process rahisi. Kwa hiyo na sisi tunawasaidia wao kufikia wananchi, lakini sisi pia tunasaidia wananchi pia kupata hiyo huduma. Ni sawa na NMB, tunawasaidia kufikia wananchi, lakini wananchi waweze wakifikiwa, wakielewa ile huduma, waweze kutumia ile huduma kwa manufaa yao wenyewe na maendeleo yao.
Yes, kupitia Mama Lishe, je, ushaona kuna baadhi ya wakina mama ambao tayari wanaweza kumudu familia zao?
Of course ukiangalia leo kwenye Instagram yangu nimepost heshima kwa mama lishe na nimeongelea jinsi gani ambavyo tumeweza kupata ushuhuda kutoka kwa mama lishe kupitia hii biashara. Wamenunua viwanja na mmoja anatarajia kuanza kujenga nyumba yake, wamesomesha watoto mpaka chuo kikuu. Kuna mwingine alianza kwa kuuza muhogo wa shilingi 100, leo ana biashara yake ya chakula. Kwa hiyo anaweza kuendesha maisha yake na kuhudumia familia yake. Kwa hivyo sio maisha ambayo inabidi tuwauzie, yani tuwaoneshe vijana wengi. Na nafurahi kwa maana wameweza kufika hapa, wamenishika mkono, kwa sababu kufika hapa ni wao kusupport kile ambacho tunakifanya, Mheshimiwa Rais anachokifanya. Na uhakika Mheshimiwa Rais na uongozi mzima tunafurahi sana kuona vijana ambao wana majina wakifanya shughuli ambazo zina inspire vijana kuweza kufikiria kufanya vitu mbalimbali na maisha yao na kuto kudharau shughuli. Kuto kudharau shughuli.
Tumeona pia ulipost kuna movie ambayo itafanyika Kisarawe.
Imeshafanyika.
Imeshafanyika tayari.
Yes.
Unatarajia kuilaunch huku Kisarawe au tutaenda mjini?
Bado nafanya mchakato, lakini itakuwa ni launch ya aina yake ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu sinajua Kisarawe sasa hivi hatuna jambo dogo.
Kisarawe. Hongera.
Au sio Edwin?
Kwa tutailaunch Kisarawe au?
Nitawaambia. Unajua Kisarawe sasa hivi huko nyuma watu wengi walikuwa hawajengi, hata mahoteli hamna. Si unaona hapa tunafanyia uwanjani hivi, hata jua ni kali. Lakini tunaendelea kuhamasisha wananchi waweze kufungua hoteli huku, wafungue hoteli, wafungue ukumbi, social halls. Fursa ipo sasa hivi, maji yapo, barabara ziko nzuri, mawasiliano yako vizuri, kwa hiyo wachangamkie hizo fursa.
Kitu gani ambacho unatamani sana kifanyike Kisarawe na yani una ndoto nacho kwamba hiki bwana nikikifanya kitakuwa kimepush sana wakina mama wengi sana Kisarawe?
Mimi mwanzoni nilipofika nilikuwa natamani sana kuwa na bidhaa made in Kisarawe ambayo tungeweza kuiuza ndani na nje ya Tanzania kabisa kabisa. Sema tu hapa katikati nilipoanza huo mchakato kuna changamoto moja ilijitokeza. Kwa hiyo hiyo ni tamanio langu kubwa, kwa sababu ukiangalia Kisarawe kuna nazi, tunaweza kuwa na mafuta ya nazi tukasafisha ndani na nje ya nchi. Sasa hivi kila mtu anatumia mafuta ya nazi.
Itaibua fursa zaidi za kibiashara, lakini pia itatusaidia sisi hata tuwe na soko letu, watu watoka maeneo yote huku wafike Kisarawe wanunue bidhaa Kisarawe. Kisarawe oye! Na Mheshimiwa Waziri, niseme huo ndio msimamo wa serikali. Wako wale wachache sana kwa maslahi yao binafsi, na sisi tunawajua na tunawaonya. Haya ni maelekezo ya serikali, na serikali siku zote imekaa kimkakati kuwawezesha wananchi kupata maendeleo, na sisi tunataka Kisarawe endelee kufunguka, endelee kuendelea, endelee kusonga mbele. Kwa hivyo na OCD anafahamu na ameshamwelekeza DTO, na mtapata taarifa nadhani hivi karibuni kujua usimamiaji na utekelezaji wa haya ambao wote tulikubaliana kwamba kuanzia tarehe 23 magari yote, na kuna magari sasa hivi yameshapewa leseni kuishia Kisarawe, najua Lacho amenipa hiyo taarifa. Kwa hiyo lazima wote waishie kwenye stendi yetu ya Kisarawe mjini kama unataka kijijini. Na uzuri Mheshimiwa mgeni rasmi, stendi yetu unaijua ni nzuri, kuna vyoo vya kutosha, na sasa hivi mkurugenzi wetu anaenda kujengea mabanda. Kwa hiyo kina mama kina baba wote wanaweza kufanya biashara mbalimbali na Kisarawe itaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo naomba nikisema basi mgeni rasmi nitumie hadhara hii kuwakumbushia wale wanajifanya kama wamesahau sahau hivi kwamba OCD na timu yake itakuwa standby kusimamia haya maelekezo ambayo wewe mwenyewe ulielekeza katika kuendelea kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naendelea kukushukuru sana kwa moyo wako wa kuwapenda sana wana Kisarawe. Kiukweli umekuwa ni mbunge wa mfano na waziri pia wa mfano. Mimi nitaomba tu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anilinde na kamati ya siasa mlinde kwa haya ambayo nitayasema, lakini wamepita viongozi wengi bwana wakubwa sana wa hapa walikuwa wabunge wa Kisarawe, lakini sidhani kama kunaye ambaye anafikia yale mambo ambayo Mheshimiwa Jafo anafanyia wana Kisarawe.
Ukiachana tu na hili la maji ambayo ni historia ya kipekee kufanyika, lakini sasa hivi watu wakifika wanasema hey, Kisarawe sasa kuna barabara tena barabara za lami, haikuwahi kutokea huko nyuma. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kuwa kiongozi kwenye wilaya na jimbo ambayo kiongozi wake ni thabiti, shupavu na ambaye kweli anapenda na anatamani kuona wananchi wake wanaendelea. Jafo oye! Jafo oye! Basi mimi mheshimiwa mgeni rasmi nakupongeza, lakini naomba nikukaribishe. Najua ratiba yako ni ngumu, uweze kuongea na hadhara hii, na basi baada ya kuongea na hadhara tutatembelea mabanda yaliyopo na akina mama ambao wapo kuona shughuli zao na ratiba zingine zitaendelea. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi. Asante.
Asante sana mkuu wetu wa wilaya, jamani, mheshimiwa wetu oye! Sasa anaingia kipenzi chetu, mbunge wetu, ofisi ya Rais, waziri wa TAMISEMI. Jamani, kelele, piga kelele, kula safi kabisa, vigelegele kina mama wa mamalishe kule jamani. Asante, karibu sana.
Kisarawe oye!
Oye, oye.
Maendeleo oye! Mwenyeji wetu wa shughuli hii.